We babu, babu tulia babu, mida bado babu, babu tulia babu, mida bado babu, mida imekubali. Mimi sio kichwa mviringo, mimi sio Mwijaku. Mimi ni haramia katili ambaye nimetumwa nikumalize, na kitakachobaki hapa ni historia yako tu, na kumaliza babu. Endelea kunitolea macho tu, lakini habari ndio hiyo niliyokupatia kwamba dhumuni la kukuleta hapa ni kukutoa uhai, na tunakutoa uhai kwa milioni 3 tu. Yaani ona maisha yako yalivyokuwa hayana thamani kabisa katika ulimwengu huu wa dunia, takataka kupitiliza. Tunakutoa uhai kwa shilingi milioni 3, takataka kwa milioni 3, takataka.
Iyo. Kichwa mviringo, kibwengo mkalia mwiko. Yaani kwanza hiyo milioni 3 ni bora mimi kidogo nina thamani. Lakini wewe nakumaliza kwa bure kabisa. Bure kabisa, mshenzi mkubwa. Aliyewatuma na nyie wenyewe, nyie kwangu ni mapila kabisa. Watoto wadogo sana, hamnitishi kwa chochote kile. We Fatuma tu kwangu, Fatuma Mautamu, Kibwengo Fatuma mkalia mwiko. Huna chochote cha kunitisha mimi wewe.
Hey, unajua wewe ni mwenda wazimu sana. Badala hii nafasi uitumie kuomba dua za mwisho, wewe unang'ang'ana kuniita mimi Fatuma mkalia mwiko. Sasa itajulikana mimi na wewe ni nani, Fatuma mkalia mwiko. Mimi hii kazi nimeanza kitambo sana na hajawahi kuchomoka mtu kwenye mikono yangu. Kivyo vyote vile lazima nikumalize.
Haya, wewe endelea kujiamini tu. Jiamini, lakini nikwambie usijiamini sana bwana mdogo. Kuna watu mabwambwalu zaidi yako, tena ni mabwambwalu wa enzi na enzi. Kwanza nakushukuru sana dada yangu Kibwengo.
Aise, tuheshimiane. Mimi sio dada, mimi ni kidume tu kama wewe. Sio dada mimi, tuheshimiane we bwana we.
Iyo hauna ukidume wowote kichwa mviringo. Wewe ni dada yangu tu. Dada huyo. Dada huyo ameolewa. Dada huyo ameolewa. Mali ishatolewa. Wewe ni dada tu. Nitaka nikwambie hivi kwamba tayari ushanirahisishia kazi. Nilikuwa nawatafuta sana watu waliomteka mwanangu. Mwanangu Shemtoi yuko wapi?
Ha. Yaani katika experience yangu ya kufanya kazi hizi za utekaji na mauaji, sijawahi kukutana na mtu mpuuzi mwenda wazimu kama wewe. Katika mstari wa kifo unachekelea, unauliza maswali. Yaani wenzako huwa wanalia, wanaomba msamaha, wengine inafika mahali ukeng'entela unawazidi, wanajitoa kwejo linatoka, wengine wanadondosha nya. Wewe unachekelea na kuniuliza maswali, huna wasiwasi kabisa. Wewe ndio nitakuua kifo kibaya.
We Kabwenga usikunigutila. Nimekuuliza swali la muhimu sana. Unalipindisha pindisha ili usinipe majibu. Nimekuuliza hivi, kwa hakika nyie ndiye mliyemteka mwanangu Shemtoi bila kupepesa macho. Sasa nimekuuliza swali vizuri tu kwamba mwanangu Shemtoi yuko wapi?
Aha, umeuliza swali zuri sana babu, lakini majibu ya swali lako utayapata wakati nakufanyia ufilangoto. Kitu ambacho nitakufanyia wewe ndicho hicho hicho ambacho nimemfanyia mwanao Shemtoi. Kwa hiyo babu, tulia, tulia babu, mida bado babu, babu tulia babu.
Iyo.
Oya, kaza basi. We namba ngapi? 32, 45. Mbona unachekelea chekelea mjomba? Kaza, mimi nataka uogope, uwe na hofu na kifo. Unakwenda kuuawa.
Sasa wewe ndio utauawa. Ngoja nikutobolee siri hiyo. Wewe ndio unaaga dunia leo hapa, mshenzi mkubwa wewe. Mmempoteza mwanangu, unadhani nitakuacha hivi? Usinione nachekelea. Nachekelea kwa machungu.
Ngoja nikuonyeshe cha mtema pwipwi mimi. Mizimu ya kweka evra mtozile kamtoza kafula katoza kakwenza mwana mwana kozoveke kekozela mizimu ya kweta fila mayai ya bundi yatapasukia kwenye kishundu cha kibwengo mchana kweupe. Leo mayai ya bundi yatapasukia kwenye kishundu cha kibwengo mchana kweupe. Fyatuka! Fyatuka! Fatuma we. Mbona kagangamara? Ina maana hata hii haifanyi kazi. Hadi sasa ndo nimeelewa sasa ni kwa nini wale wazee walikuja kulalamika juu ya yule binti, na katika malalamishi yao walisema kwamba yule binti kawanyanyasa kijinsia, amewatishia maisha kiafya, kawatia UTI na sie tumetiwa UTI.
Toba lasuli, toba ngunga, UTI na baridi hili si vizazi vitamomonyoka hivi. Kizazi changu mie ningea chakula mbung'o. Mbung'o ni nini? Kwani mbung'o ni nini kwangu mie? Ni bora ningeiacha tu.
Hilo neno nisingelifanya huja baada ya tatizo kutokea. Kwicho hapa sasa tukichelewa tu vizazi twavikosa hivi. Ni heri twende hospitali tukapate tiba mapema kabisa.
Na kweli tuwahi hospitali ndugu yangu. Twende hospitali. Kizazi changu tulia. Mbung'o hiyo. Hiyo mbung'o. Kizazi changu tulia, hiyo mbung'o. Mbung'o ni nini? Nala mbung'o.
Asa hapo mie sasa unanichanganya Kwicho. Waongea na nani?
Ni kizazi hicho chavuta chaniuliza maswali. Hiyo ni nini? Ndo nakijibu hiyo ni mbung'o. Alafu kinaniuliza tena wala nini? Nakiambia nala mbung'o ya Stella. Weye mwenzangu, maumivu bado hajakushika vizuri. Mbona naona uko skangaga kabisa, umegangamara.
Halo, chatetela. Kizazi legela. Usilegee hivyo kizazi. Wacha kulegea. Usilegee, sirudi tena. Chatetela.
Aise, hodi mpaka ndani bana.
Aise, makamanda, binti bado hamjamkamata, maana sisi tumesitishiwa huduma kule, hatupati huduma hadi huyo binti apatikane. Sasa kama amepatikana ni vyema mkamfikisha kule kituo cha afya mapema, ili mradi iwe tiketi ya sisi kupata dawa. Dawa tumesitishiwa na hali yetu sisi bado haiko sawa kwa kweli. Tunaomba kwanza samanini sana kwa kuja tu moja kwa moja pasi na kuwasalimia. Habari za leo, hai makamanda. Aise, msinitolee macho, yule binti anahitajika na ndo tiketi ya pekee ya sisi kupata dawa kule hospitali. La sivyo UTI inatubandua kizazi.
Tarehe ya kuingia mahakamani hiyo inakaribia na walalamikaji tayari wapo kwenye mikono ya Apollo. Apollo nimemwambia ahakikishe mjomba Nchumali ananyongelewa mbali, afe kabisa. Na kama hii kesi itakosa walalamikaji mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tutaomba kufutiwa kesi, na hakuna budi, kesi lazima ifutwe tu.
Wasiliana na Apollo sasa dada. Mwambie safari hii asizingue, asizingue kabisa, ahakikishe mjomba Nchumali anakuwa mfu, afe, lifie mbali ile tumbo tumbo. Kama ataweza kufanya hivyo, na uhakika sasa 100% kesi inaenda kufutwa kwa sababu hakutakuwa na mlalamikaji tena.
Mimi namwamini sana Apollo Matonya. Namwamini sana yule kiumbe kwa sababu yule kwanza ni kiumbe cha ajabu kile. Ni kiumbe cha ajabu, ana uwezo wa kufanya tukio lolote lile la kimafia. Sema tu kwenye document ndo walifeli kwa sababu walikuwa hawajui ni karatasi za aina gani na hawakuzikagua, lakini kwenye swala la kuteka na kumaliza mtu hilo wala sina shaka naye, lazima amalize mtu. Sasa wewe kwa nini unajisumbua kubishana na mtu ambaye amekuzidi uwezo, teknolojia? Cha kufanya sasa hivi wewe tumbo tumbo ni kuomba dua zako za mwisho kwamba unakwenda kuiaga dunia.
Sijawahi kushindwa kitu mie. Waliyemshika kashika mto zile katu za kisege kifundi mbinu la bila mbinu la mto za fyatuka.
Acha we, acha, acha.
Nishushe joo.